Kuna namna Diamond huwa anafanya hivi hivi na wote huwa mnachukulia rahisi rahisi. Ukiangalia hapo utaona Diamond yuko katika mechi ya Los Angeles wakicheza na wapinzani wao huko nchini Marekani. Watu wanachukulia easy kama ambavyo mlichukulia Komasava ilivyokuwa inafanyiwa challenge na wasanii wakubwa na wachezaji wa mpira wakubwa kina Samuel Eto'o, kina Emmanuel Adebayo, wakina Paul Pogba, mlikuwa mnachukulia poa hivi hivi, lakini hii ni modern promotion my dear, kama hamfahamu. Nataka niwaambie matukio ya jana. Kwanza, kitendo cha shabiki wa timu ya Los Angeles kujichora namna ile ni dhahiri tosha kwamba ile ni promotion kubwa. Lakini ukiachilia mbali kujichora, kama umetazama vizuri ama umeangalia vizuri, utaona fika kabisa kwamba wakati wa half time, yani ile break, Diamond kamera nyingi zilimulika pale uwanjani, na hata kamera ambazo zilikuwa zinarusha live ule mpira zilimulika na hata kumuonyesha kwenye big screen akiwa amevaa jezi ya ile klabu na nyuma ya mgongo akiwa ameandika Diamond Platnumz, ikiwa imeandikwa Platnumz pale nyuma ya mgongo wake. Kila mtu anaweza akachukulia poa kutokana na low thinking capacity yako, IQ yako ya kufikiria ikiwa ndogo, hili tukio utalichukulia kubwa. Lakini guys, I'm telling you, hii ni promotion kubwa sana ambayo Diamond Platnumz anaifanya. Imagine wale mashabiki wa Marekani waliokuwepo pale wanafuatilia ule mpira ni watu wangapi? Lakini achilia mbali wale waliokuwepo katika kiwanja kile cha mpira ambacho kinaingia watu karibu 50,000. Watu ambao walikuwa wanafuatilia live ule mchezo ni watu wangapi pale Marekani? So unaona hii ni mipango ama tunaita strategic plans za kuhakikisha anateka soko la muziki pale Marekani. Hii ni mipango ambayo Diamond anaiandaa. Guys, don't take easy. Kuna watu wanatoka hapa wanaenda South Africa, wanakodi Rolls Royce, wanapiga nayo picha, wanarudi huko. Mtu yuko zake Marekani anafanya promotion kubwa. Kesho akiwashinda mnaanza kusema oh, acheni malalamiko. Fanyeni promotion ya mziki. Wasanii wengine mnisikie, fanyeni promotion ya mziki. Nimemaliza. Nasubiri kuona comment hapo chini.
E bwana, kwenye hizo fact za Mr Pimbi ni kwamba hapo jana bwana klabu ya LAFC kutoka ligi kuu ya Marekani kwa maana ya MLS imempa heshima kubwa sana nyota wa muziki wa hapa nchini Tanzania ama kwa Afrika nzima ambaye hapo anafahamika kama mzee mkubwa Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote baada ya kumwalika kwenye mechi yao dhidi ya timu ya Paki usiku wa kuamkia leo hii. Sasa Diamond Platnumz alionekana uwanjani akiwa amepewa jezi rasmi ya timu hiyo. Jezi hiyo ilibeba namba 7 na kuandikwa jina la Platnumz. Jambo hilo liliwavutia mashabiki wengi sana wa soka na muziki hapa duniani. Sasa tukio hilo vile vile linaashiria ushirikiano unaokuta kati ya tasnia ya michezo na burudani, huku la FC wakionekana kuvutiwa na ushawishi wa star huyo kutoka Afrika Mashariki. Lakini vile vile mzee mkubwa Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote alipokewa kwa heshima kubwa sana na kupigwa picha na waandishi pamoja na mashabiki wa LAFC akiwa uwanjani hapo. Jambo hilo lilionyesha heshima kubwa aliyopewa nchini huko. Lakini pia shabiki mmoja alionekana hadi kuchora tatu ya sura yake mwanamuziki huyo Diamond Platnumz kichwani kwake kama ishara ya kumkubali na heshima kubwa ambayo amekuwa akimwekea. Hii naweza nikasema ni hatua nyingine muhimu sana kwa mzee mkubwa Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote katika kuendelea kutambulika kimataifa, si tu kwenye muziki bali pia kwenye matukio ya kimataifa ya kimichezo zaidi. Je, kwa wewe una maoni gani kwa hili tukio ambalo limeweza kumtokea mzee mkubwa Diamond Platnumz kuweza kupewa heshima kubwa sana na klabu ya ligi kuu huko USA kwa maana ya LA, au unaweza kusema tu la FC? Una maoni gani katika hilo?
Kuna namna Diamond huwa anafanya hivi hivi na wote huwa mnachukulia rahisi rahisi. Ukiangalia hapo utaona Diamond yuko katika mechi ya Los Angeles wakicheza na wapinzani wao huko nchini Marekani. Watu wanachukulia easy Kama ambavyo mlichukulia Komasava ilivyokuwa inafanyiwa challenge na wasanii wakubwa na wachezaji wa mpira wakubwa kina Samuel Eto'o, kina Emmanuel Adebayor, wakina Paul Pogba, mlikuwa mnachukulia poa hivi hivi, lakini hii ni modern promotion my dear, kama hamfahamu. Nataka niwaambie matukio ya jana. Kwanza, kitendo cha shabiki wa timu ya Los Angeles kujichora namna ile ni dhahiri tosha kwamba ile ni promotion kubwa. Lakini ukiachilia mbali kujichora, kama umetazama vizuri ama umeangalia vizuri, utaona fika kabisa kwamba wakati wa half time, yani ile break, Diamond kamera nyingi zilimulika pale uwanjani, na hata kamera ambazo zilikuwa zinarusha live ule mpira zilimulika na hata kumuonyesha kwenye big screen akiwa amevaa jezi ya ile klabu na nyuma ya mgongo akiwa ameandika Diamond Platnumz, ikiwa ameandikwa Platnumz pale nyuma ya mgongo wake. Kila mtu anaweza akachukulia poa kutokana na low thinking capacity yako, IQ yako ya kufikiria ikiwa ndogo, hili tukio utalichukulia kubwa. Lakini guys, I'm telling you, hii ni promotion kubwa sana ambayo Diamond Platnumz anaifanya. Imagine wale mashabiki wa Marekani waliokuwepo pale wanafuatilia ule mpira ni watu wangapi? Lakini achilia mbali wale waliokuwepo katika kiwanja kile cha mpira ambacho kinaingia watu karibu 50,000. Watu ambao walikuwa wanafuatilia live ule mchezo ni watu wangapi pale Marekani? So unaona hii ni mipango ama tunaita strategic plans za kuhakikisha anateka soko la muziki pale Marekani. Hii ni mipango ambayo Diamond anaiandaa. Guys, don't take easy. Kuna watu wanatoka hapa wanaenda South Africa, wanakodi Rolls Royce, wanapiga nayo picha, wanarudi huko. Mtu yuko zake Marekani anafanya promotion kubwa. Kesho akiwashinda mnaanza kusema oh, acheni malalamiko. Fanyeni promotion ya mziki. Wasanii wengine mnisikie, fanyeni promotion ya mziki. Nimemaliza. Nasubiri kuona comment hapo chini.